Mtoto mmoja anayesoma shule ya msingi Mnimbila, halmashauri ya wilaya ya Lindi mkoani Lindi, ameiomba wasamaria wema kumsaidia kumrejesha kwa mama yake mzazi ili kuepuka vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia alivyodai kuwa anafanyiwa na baba yake mzazi. Mtoto huyo amemwambia mwandishi wetu Martina Ngulumbi aliyetembelea shuleni kwao kuwa baba huyo mzazi aliyemtaja kwa jina la Isa Abdalla Mpunyanga amekuwa akimfanyia kitendo hicho na hivyo yeye kushindwa kuhudhuria masomo ipasavyo.
Mtoto huyu anayesoma shule ya msingi Mnimbila, halmashauri ya wilaya ya Lindi, amenieleza kuwa kwa miaka kadhaa sasa baba yake amekuwa akimdhalilisha kijinsia, kitendo ambacho ni kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi baba anifanyia vitendo vibaya, nashindwa kuhudhuria shule, anifanyia mimi mwanamke, nikikataa ananilazimisha kila siku. Naomba nirudishwe kwa mama nikasome.
Na hapa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 15 akanieleza vitisho anavyopata kutoka kwa mtu huyo aliyedai kuwa ni baba yake.
Baba anitishia atanichinja nikisema.
Haruna Msuya ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Mnimbila, akanieleza kulikoni.
Baada ya kumhoji mwanafunzi kwamba kwa nini haji shule, mbele ya mzazi wake alishindwa kuongea, lakini baada ya mzazi wake kuondoka alishindwa kuingia darasani na kuwa anabana nje ya darasa. Mwalimu Roda Asumisi alipomchukua msichana akaongea naye kiundugu na kiurafiki, aliweza kupata mambo makubwa sana ambayo ndio yanasababisha mtoto huyu kuendelea na utoro. Kwanza alisema kwamba baba yake huwaga anamuita usiku na kumuingilia kimwili.
Hatua ya kuondoka hapa shuleni ikanifikisha nyumbani kwa shangazi ya mtoto huyu aitwaye Mariamu Abdalla ambaye alikuwepo pia na mumewe.
Mimi taarifa hiyo nimeisikia tu kwa majirani. Kwa maana yeye kama ya kuniambia huyu mwenyewe hajaniambia, sijamuuliza. Kwa sababu naona taarifa hii ya aibu.
Mimi sina uhakika nayo, ndio kwanza sasa hivi ninasikia, ndio ninaelewa kwamba kumbe babake huyu mtoto ambaye ninakaa naye ana kitendo cha kumfanyia vibaya mtoto wake.
Mama Aisha ni mwanamke ambaye amesema aliwahi kuishi na mtu anayedaiwa kuwa baba mzazi wa mtoto huyu, naye akaeleza kilichomuondoa katika ndoa.
Baada ya kukaa naye, nimekaa naye, ikabidi huyu bibi akaniambia siku moja, mama ameniamsha mi baba. Mimi kwa siku ya pili sikumuuliza baba mtu. Ikawa amemwamsha tena. Akimwamsha tena siku ya tatu ikabidi ameniambia tena. Mimi ikabidi na babake nikawa nimemuuliza, babake akawa ananigomea. Ikabidi mimi na bwana yule nikawa tumeachana.
Martina Ngulumbi, TBC Lindi.
Mwisho wa taarifa ya habari, mtazamaji, kutoka hapa TBC1. Hii ni Jambo Tanzania. Endelea kutazama TBC1.
Tigo Sumbi imerudi tena.